Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana kwa zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na CARRYMASTORY. CARRYMASTORY bana amejaribu pia kuzungumzia swala la P-Funk Majani pamoja na Paula, video ambayo imeweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Paula akiwa na babake, lakini babake akawa anamshika tumbo kipindi ambacho Paula alikuwa bado ni mjamzito. Ni video ambayo nimeweza kuletea taarifa ya kwamba watu wengi sana wameweza kuja na kuanza kuzungumza kwamba hiyo ni tabia mbaya kwa baba kumshika mtoto wake tumbo akiwa mjamzito, ambaye ana mamlaka kufanya hivyo, wakadai kwamba ni mme mwenye mimba muhusika. Sasa lakini watu wakasema kwamba jamani, jueni kutofautisha kati ya baba na dad. Kwa hiyo huyo anaitwa daddy na nyie huyo ambaye hawezi kushika mimba yako kuigusa anaitwa baba. Kwa hiyo uzungu mwingi tunakutana na daddy, mami, lakini ule uswahili mwingi utakutana na mama angu, baba angu. Ndio hivyo. Sasa unaambiwa kwamba Paula na babake wanaitana daddy, my daughter, my daddy, my daddy, my daughter, hivyo. Kwa hiyo wanakwambia ndio maana hivyo vitu vinafanyika. Lakini ingekuwa kwa watu wengine kama sisi ni ngumu, kwa sababu hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu ya malezi ambayo tumekulia. Tuko mbali sana na wazazi wetu, tumejiweka mbali sana na wazazi. Lakini watu wanakuambia ni kawaida sana kushow love, baba kufanya hivyo, kumuonyesha mtoto wake kwamba anakupenda mwanangu na kujali hivyo. Kwa hiyo sometimes ni kumjengea confidence mtoto kwamba umebeba mimba lakini usifikiri labda mimi nakuchukia. Sasa hebu tuangalie kwanza video afu tuone CARRYMASTORY anasema nini na mashabiki zake hapa wanaongea nini kuhusiana na hiyo video. Kama tutaka kuangalia, CARRYMASTORY akasema kwamba jamani, mwaga makopa kopa kwa upendo wa baba na mwana, au nyie mnasemaje? Kwa sababu najua walimwengu lazima watakuja kuzungumza. Huyu hapa akasema kwamba hiyo gauni kwa dadi kweli? Hapana. Gauni tu alovaa halafu yuko na babake inaonyesha tu kwamba na jinsi gani hawa watu wamezoeana kupita kiasi. Wasema nyie mimi babangu hapo hata simsogelei kabisa. Ka yani alishike na tumbo uwi asije akampiga mwanangu kibao tena, mfano na kusoma nilikataa, inabidi ukae futi 100. Ukimsogelea tu basi anakumbushia ulikataga na shule, atakupiga sana. Ila kwa sababu hawa ndo uzungu, acha wafanye. Mzazi ni mzazi tu jamani. Yaani video mimi nimeangalia mara mbili mbili kiukweli. Ila kwa upande wangu mimi baba hawezi kufanya kitu kama hiki. Paula ana bahati sana. Yaani ana bahati, mzazi ukiona amekubali mpaka anafikia hatua anasapoti kitu ambacho kitu kama hiki, ujue ana upendo wa dhati kwako. Hongera sana Paula, umeupiga mwingi sana. Nasema da, hii video imejua kuniliza, imenipa moyo wa kuendelea kupambana. Unasema kwamba hadi raha jamani, mashallah, ukiwa na baba wa hivi unajisikia amani sana moyoni. Ila baba zetu sasa tulionao ni wakali kama nini. Wasema kwamba dad love jamani, huu ni upendo wa baba, wanapendana. Yaani kiukweli mimi nimejisikia amani sana, hadi raha sana. Wasema kwamba safi kweli kweli. Baba wote wangekuwa kama P-Funk, basi dunia ingekuwa ni sehemu salama. Mabinti wanajua wazee tulivyo wakali. Unajua ukileta za kuleta mzee anaweza kuambia kuanzia leo sio mwanangu. Ukileta za kuleta na kuambia kuanzia leo tafuta babako mwingine, na sitaki nikuone kwangu. Ndio maana unakuta mabinti wengi sana wadogo unakuta wako mtaani kwa sababu ya kauli za wazee, japo naambiwa sio vizuri. Jitahidi kuishi naye, mwelekeze, mfundishe pia. Kuna mtu kasema kwamba yeye babake alikuwa mara nyingi anawakusanya binti zake, anawaambia jitahidini sana, fanyeni yote, lakini usije kubeba mimba ukiwa hapa kwangu.
Na yeye ameelezea kama ushuhuda kwamba waliweza kujitunza na wakafikia hatua kupata watoto wote wakiwa kwenye miji zao. Kwa maana yake baba alikuwa anajaribu kuwajenga kisaikolojia, anawaambia ikitokea binti yeyote amepata mtoto akiwa hapa tutamaliza vibaya. Nasema dada wenu wa taifa alichafua hali ya hewa Miss 2006, nimeposti njooni muone staki mnichambe. Wasi kwamba Mungu ni upendo, mashallah, waishi maisha marefu sana. Wasi kwamba dadis ni wadada karibuni, huyu mwamba anaonekana na upendo na mtoto wake, ndio maana anafanya vyote hivyo kwa ajili ya kumfurahisha binti yake. Nipo zangu tu hapa anajipostia vichekesho kwa ajili ya followers wangu wachache. Wasi kwamba karibuni, okay. Wasi kwamba du, baba ana uzungu mwingi sana, tumesahau viatu vipya vya watoto. Wasi kwamba du, kama unataka uuawe basi ufanye hivyo, au mzee wangu umpelekee tumbo kama hilo, ndio utajua kifo huwa kipo, tena kipo karibu sana. Utani wa baba na mtoto jamani, anafurahia. Baba anamwambia angalia tumbo langu, na mimi na mtoto anaambiwa naona tumbo lako. Baba kama babangu tu. Sasa kwamba hizi mambo hizi tuachie wazungu, sisi wa Afrika hatuziwezi kwa kweli. Hizi mambo za kushikana shikana matumbo tuachie tu wazungu, lakini sisi wa Afrika hapana kwa kweli. Huyo anakataa. Baba hapo inawasema kimoyomoyo, mwanangu amefanya tabia mbaya. Wasema hao ndo wanakula watoto zao. Babake Paula ni mzungu bana. Sema da, rest in peace my daddy. Kwamba da, mie baba yangu suruali tu akiona ananitimua, so nilikuwa natembea na kitenge kwa pochi nikiwa na mimba, nikimsikia huyo mie nduki, ila wengine umejaliwa baba zao ni wapole. Walai mimi hawezi kushika tumbo hivyo, ataniua. Jamani, mimi enzi hizo nilikuwa naona aibu baba kujua tu ni mjamzito, ndo ningewezaje akinishika na tumbo, du, ningekufa kabisa. Kwa hiyo anakuambia yeye alikuwa anaona mpaka aibu babake kujua ni mjamzito. Kujua ni mjamzito alikuwa anaona aibu kweli kweli. Kwa hiyo anakuambia ningewezaje mimi? Ningewezaje mimi kwa kweli? Mambo ni moto. Bwana, hizo ni baadhi ya comments. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo tunakusogezea kila wakati. Naitwa Kelly, msaidizi wako wa kila siku. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.